Hello.
Yes, ndugu yangu habari gani?
Mzuri sana.
Kwanza kabisa waitwa nani?
Naitwa Boniface Onyoki.
Boniface, eh?
Eh.
Na huyu mke wako anaitwa nani? Jina la kwanza tu.
Fei, anaitwa Faith.
Okay, kwa hivyo unasema tulikosana na Faith lini?
Nilikosana na yeye 2 weeks ago.
2 weeks ago.
Yeah.
Shida ilikuwa nini?
Mimi nilikuwa mahali kidogo, ikawa nimewacha zangu nikarudi kwa nyumba. Kuingia kama nimelala, si kuongea naye chochote kama tukosane. Kuamuka asubuhi nikasikia akiniambia niliona ukiwa pesa kwa M-Pesa kwa simu, yani
Akakwambia ati aliona nini?
ameona pesa kwa M-Pesa yangu, yani kwa simu.
Oh, ameona pesa kwa M-Pesa yako, ehe.
Sasa nikamwambia hebu nipe hiyo simu. Kunipea simu, kumbe alikuwa anataka kujisambazia kwenda kwa simu yake.
Alikuwa anataka kujisambazia.
Sasa ikawa pini hakujua pini ikawa imeblock.
Sasa kama kwa najua pin alijuaje? Oh, unasema alijua pin yako lakini alitumia ikablock.
Alitumia ikablock.
Oh, kwa hivyo wakati alijua aliona ile pesa kujaribu kuitransfer ka block.
Akablock.
Alafu ikakwaje sasa?
Sasa mimi nikamuuliza mbona unafanya vitu kama hiyo juu kama niko na pesa unajuaga ama nakupea ukiniomba na huwa anakupea, kwani umefanya hivyo? Ikawa tumeanza kufurukana, akiniambia ni wanawake wangu wenye nilikuwa nao ndio waliblock.
Alafu
Nikamwambia sasa mwanamke si wewe ndio niko naye kwa nyumba, sio tena wanawake wengine. Labda mwanamke wangu anakuwa naye ni pombe, sio mwingine tena isipokuwa wewe. Mwanamke wangu wa pili ni pombe, huwa anakunywa anakuja kwa nyumba. Kwa nini unafanya hivyo? Ah, sijui nini sijui nini. Nikamwambia mbona unafanya vitu kama ule mwae, si mwanamke ni malaya.
Okay, nini katokea ndugu yangu? Ushaeleza hilo. Nini katokea? Akatoroka ama ikakwaje?
Ah, sasa alitoroka, alibeba kila kitu kwa nyumba, mpaka kuku, mpaka kifaranga, akawa ametoroka ameenda kusini mahali alienda kama ni kwao. Lakini kwa ufupi, kwa muda mrefu tangu nimuoe kwa miaka 6 hatujaimaliza naye miezi 4.
Hamjaimaliza naye miezi 4.
Akimaliza miezi 3 anatoroka. Kwa mwaka anatoroka mara tatu.
Kwa mwaka anatoroka mara 3.
Mara tatu. Kwanza anakuwa mkali zaidi mpaka anashindwa nini mbaya. Kwa hivyo alitoroka, si sahi mahali hapo, lakini nilisikia mama alipeleka watoto nyumbani, sahi yako Nairobi. Nairobi ndio anapenda sana kuenda.
Na wewe uko wapi?
Mimi niko Nakuru.
Okay, kwa hivyo amepeleka watoto nyumbani, amekuja Nairobi.
Akaenda Nairobi, sasa sijui shughuli zake ni gani, lakini kwa miaka mingi ni hivyo tu, hiyo miaka 6 yote hakuna siku tumemaliza naye miezi 4. Hata last year alitoka mwezi wa 5 karudi Disemba tarehe 25. Kisha tukakaa kama siku 10 hivi, tarehe 5 Januari. Tena mimi nimeenda kazi kurudi, ametoroka ameenda. Kumpigia simu ananiambia nitakuja tarehe 10 mwezi wa 3.
Okay. Okay, Bwana Boniface.
Yeah.
Ikiwa huyu mke wako ni hiyo ni mazoea na baada ya muda fulani wanarudi, mbona unataka tukupatanishe? Si ungoje tu ile period yake ikifika atarudi tu.
Sasa mpaka mimi nimeshinda kuelewa ni nini, hata nilikuwa nataka usaidizi.
Tunakusaidia na ile hali huwa anarudi baada ya muda fulani. Si labda ako na program yake, ako na timetable. Labda najua.
Hata jana nimempigia simu nikamwambia naenda kwa Masamba juu mama alikuwa anakaa Nairobi, mama nilikuwa naenda. Nikasema basi wacha niende Masamba kwao tukae na wazee wa huko tuongee. Akaniambia nisijaribu kuenda huko, hata hakuna mtu akanikaribisha. Sasa nimeshindwa kitu ya kufanya.
Mko na watoto wangapi?
Tuko na watu wawili.
Wako wapi hao watoto? Umesema ameacha kwao.
Alipeleka kwao.
Okay. Hebu shikilia hapo tujaribu kumtafuta kwa simu basi tuone vile tutakusaidia, eh?
Na una miaka ngapi wewe Boniface?
Sawa.
Una miaka mingapi?
Niko na 32.
Na yeye?
Ako na 24.
Okay, shikilia hapo kidogo tafadhali tumpigie simu Bi Faith, eh?
Sawa sawa.
Haya basi, asante sana. Usikate simu tafadhali, shikilia hapo. Msikilizaji, nitakaporudi nitakuwa nampigia simu Bi Faith. Na hii ndio ngoma yake. Yeah. Hello.
Hello.
Faith, habari gani?
Mzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Nimekusikiza wewe ni Gidi.
Kumbe ushajua ni Gidi eh?
Huwa nasikiza sana.
Faith, huyu jamaa anakuwekelea ama anasema ukweli?
Anasema ukweli lakini mingi ni ya kuniekelea.
Mingi ni ya kukuwekelea. Hakuna siku uliwahi kujaribu kumwibia pesa?
Ilikuwaje Gidi?
Eh.
Alikuja usiku saa 9 za usiku.
Uh-huh.
Amelewa, akakuja akanichapa, akarudi akalala.
Uh-huh. Mm.
Mimi kwenda kuangalia nikaona huyu mtu hana pesa. Kawaida yake kama hana pesa anakuja ananichapa and then analala.
Mhm.
Kuchukua simu nikakuta message zilikuwa 2000 kwa simu.
Ukapata message, ile message ya M-Pesa. Uh-huh.
Na pini yake alikuwa amenipeanga.
Oh, alikuwa amekupatia pin hapo awali.
Sasa mimi kwenda kujaribu kutoa 500 kwa hiyo simu ni transfer kwa yangu ndio asubuhi niamke nitengenezee watoto chakula, ikakataa.
Mhm.
Nikasema maybe nimefinya wrong. Tena nikajaribu simu ikablock.
Mm.
Kuamka asubuhi nikamuitisha, kwa wapi pesa ya chakula ninunulie watoto maziwa wakunywe chai. Wengine mkubwa alikuwa anataka kuenda shule.
Mm.
Akaniambia nipe simu, kumpea akaangalia akakuta imeblock.
Mm.
Yenyewe nikamwambia ni wanawake wako wenye anasema hao.
Mm.
And then dakika ya mwisho akawa sasa, nikamwambia mimi nimeblock. Sasa alikuwa ananipiga kila siku, kila siku ananipiga bila sababu Gidi.
Anakuja tu kama amelewa anaanza kupiga.
Ukifungua tu mlango hivi makofi zinaanza, malaya hii, harufu ya mwanaume inanuka kwa hii nyumba.
Mm. Haya.
Ananipiga. Sasa mimi nikaona nikamwambia nitawa nikikosa, akinipiga anipige kama nimekosa.
Mm.
Juu hakuna vile utakubali kupigwa kila siku kila siku haujakosa. Unajaribu kuangalia makosa yako uoni. Instead ya watoto kulia kwa nyumba Gidi, ni mimi mwanamke nalia kwa nyumba.
Mm. Mm.
Kila siku kila siku niko na chama na wanawake wenzangu Gidi, ananiambia hiyo chama si chama, ni umalaya nafanya ndio napata chama. Ni chama ya chakula Gidi. Tunatoa pesa 200 every Saturday. Tunapata pesa tunanunuliana masukari, unga, nini. Akikuja akiona ati mimi ni umalaya nilikuwa nafanya, ati mwenye nilienda alinilipa. Au comes. Mimi nimechoka Gidi. Hata kama ni hiyo patanisho yenye amesema sitaki. Kwa hiyo miaka 6 yenye anasema, nikawa mimba ya kwanza akanichapa nikiwa na siku 3. Nikatoroka nikaenda Nairobi kwa mamangu.
Mm.
Nikakaa, nikakaa, nikakaa. And then anakuja akanikujia tu vizuri, nikarudi tena nikashika mimba ya pili. Same same nikiwa na siku 3. Huyo ni mtoto wa pili ananichapa. Hata damu ya kuisha ya kuzaa haijaisha, unapigwa. Yenye umekosa hakuna. Hiyo ni maisha. Mimi nikachoka Gidi. Na kwetu hata ajui. Ananiambia ati yako anakuja kwetu. Anakuja kwetu kufanya nini? Nani atamkaribisha? Tangu nizaa watoto wote, kwa nini hajawahi taka kujua kwetu? Sasa hivi ndiye anataka kujua kwetu. Mimi sina kazi yake. Na hata akikuja sasa hii Gidi si yuko nyumbani na watoto hawako na mama. Niko Eldoret sasa hii na watoto wako Children's Home huko Nakuru kwenye yako. Nilichoka. Akitaka watoto wake aenda watafute Children's Home Nakuru, anajua kwenye iko. Mambo na kwetu asahau. Sitaki kuteseka tena. Akae aniache. Sasa hii niko na ugonjwa wa moyo juu yake. Ni nini anataka ingine kutoka kwangu? Kuniua nikiwa hai, anataka kunizika nikiwa hai. Nini ingine anataka? Huwa ananiambia mimi si bibi yake, mimi si kitu kwake, mimi ni malaya, mimi ni umbwa aliniokota. Sasa umbwa ilimuondokea. Akae maisha yake. Sitaki na sitaki. Aniache kabisa. Na anadanganyana niko na miaka 24. 24 ni alinizaa akajua niko na hiyo 24. Aseme kitu yenye anajua, awachane na mimi Gidi. Nimejaribu, nimejaribu, nimeshindwa. Na si kupenda kwangu niolewe mapema and then hizi shida zote zinifuate. Akae tu. Juu yeye ni mzuri, yeye si malaya, atafute mwanamke mwenye si malaya akaweza kakaa naye.
Okay.
Ni hivyo tu, mimi sina mambo ingine mingi Gidi, nilishaamua.
Okay. Okay. Okay, Be Faith, pole sana. Pole sana, tumekusikiza. Tumesikiza hayo mambo yote ambayo umepitia. Pole sana, pole sana, pole sana.
Ni sawa. Ni sawa.
Bwana Boniface,
Nakusikia mzuri halo.
umesikia hayo yote mke wako amesema?
Nasikia sasa anasema
Kwa nini unafanyia mke wako hivi Bwana Boniface? Bwana unamfanyia hivi?
Gidi, hivi hakuna kitu wewe mwanamke anakufanyia mbaya. Nirudi nyuma kidogo nikuelezee.
Sina muda wa kueleza mambo ndugu yangu. Nakuuliza tu kwa nini unafanya haya mambo yote? Kwa sababu hatuna muda wa kila kitu. Kwa hivyo kwa ufupi tu hebu jibu haya ambayo amesema tafadhali.
Kwa hiyo mambo yote amesema ambayo ni uongo Gidi. Kwa muda sasa nimemuoa Gidi ili atumalize miezi 4. Huwa anaelezea maneno.
Hatumalizi hiyo miezi 4 yenye unasema unakuwa umenifanyia nini ndio nikaondoka kwako. Si huwa unanipiga, unanidhalalisha, eh? Unanipiga kabisa ndio nakuondokea.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Unaniambia toka hapa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Faith. Boniface.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Boniface. Faith. Okay. Okay, wote wawili wamekata simu. Nafikiri Boniface amekata wa kwanza, alafu Faith akakata immediately. Okay, bwana Mle, hii inaweza saidika kweli? Sidhani.
Do hii
Hii imesambaratika hii.
do mpaka watoto washarudishwa children's home wewe.
Watoto wamepelekwa children's home na Boniface pia amekata simu immediately na yeye ndio ameleta kesi.
Boniface, hebu jaribu kupiga tena
Sasa na tuna time bwana ndugu yangu.
kidogo tu, jaribu tu, jaribu. Da. Yake Faith, mimi naona shaka tamaa.
Hii ni kesi kubwa nakwambia. Karibu tena Radio Jambo msikilizaji, dakika 26 24 pole ndizo zimesalia pale iweze kufika saa 3. Tuko katika kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha bwana Boniface na Bi Faith. Wale ambao wamekuwa kisikiza unajua kwamba imekuwa ngumu, kazi ngumu hapa, kwa sababu Bi Faith vile amezungumza na machungu sana, inaonekana kwamba amepitia mambo mengi sana. Huyu Boniface anasema kwamba kila akija nyumbani pale ni kumpiga, ni kumpiga, na imekuwa ni mazoea, na anasema ame give up, ni kama ame give up. Bwana Boniface anasema kwamba mke wake anadanganya. Anasema kwamba mke wake ako na hii tabia ya kutoroka toroka, kisha anarudi baada ya muda fulani, anatoroka kisha anarudi baada ya muda fulani. Na nilipowapatia nafasi waanze kuzungumza, Bwana Boniface kwanza ndio simu yake ilikatika kwanza, alafu Bi Faith immediately. Sasa sijui ni kwa nini. Kwa hivyo msikilizaji, najaribu mara ya mwisho. Wacha nipigie Bwana Boniface simu kwanza ili tuweze kuzungumza hapa kidogo msikilizaji, kwa sababu unajua kitengo cha patanisho huwa hatukufi moyo haraka, lazima tubembeleze na tufuatilie na tujue.
The number is currently busy.
Okay, namba ya Bwana Boniface iko busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Hiyo ni wazi kwamba amesha give up hata yeye, hataki kuzungumza. Kuna haja kupigia Faith kweli?
Mpigie tu Gidi, mimi ningependa kumsikiza tena.
Are you sure?
Yes.
Kama simu yake imekatika, lakini sasa itakuwa okay.
Anasema uamuzi wake mara moja.
Unajua Bwana Mle, we ni mzee wa jambo, kwa hivyo ukisema kitu wacha niheshimu. Wacha nipige tu, otherwise mimi singepiga kwa sababu
Please enter your
tayari tushajua kwamba hii haina mwelekeo, lakini wacha nipige tu. Pigie Faith. Huyu bwana Boniface naye ndio huyo simu yake iko busy sasa, sijui. Halo Faith, simu imekatika ama ulikuwa umekasirika?
Eh? Nikukasirika, nilikasirika nikakata.
No, ulikuwa umekasirika, pole pole, tunaelewa. Kwa hivyo sasa, Bi Faith, uamuzi wako ni gani?
Mimi Gidi, uamuzi yangu mimi nimeamua tu Gidi nikae peke yangu. Hakuna kitu kingine kupita hapo. Kama iliandikwa tu na Mungu, yeye si ubafu wangu. Sasa hakuna haja nilazimishe. Eh? Heri tu mimi nikae. Kama iliandikwa nitakufa bila Bwana, wacha nikufe bila Bwana. Niko tu tayari kukufa bila Bwana. Kama ni hiyo ndoa zinakuanga hivyo, wacha zikae.
Umevumilia ya kutosha.
Nimevumilia ya kutosha Gidi. Mpaka mtu ananiambia wewe ni bure, hakuna kitu unafanya kwa hii nyumba, otherwise ni hasara tu unanipea kwa hii nyumba. Wewe utakaa aje mtu akikwambia you are nothing, anakufungulia mlango usiku uondoke uende?
Na una miaka mingapi Bi Faith?
23.
23. Okay, na umekaa kwa hii ndoa kwa muda gani?
Kwa miaka 6 alinioa nikiwa na miaka 16.
Oh, alikuwa ukiwa na miaka 16.
Na mna watoto wawili ambao umesema umeamua kupeleka children's home.
Nilitoka nikitaka kwenda home ikawa usiku, sasa nikawa sina option nyingine, ikabidi tu niwapeleke huko walale huko. Sasa wenye walienda huko nikashindwa kwenda kuwachukua.
Hey, okay. Kwa hivyo hii mambo ambayo Bwana Boniface anasema kwamba unapenda kutoroka, unarudi, unatoroka, unarudi, ni kwa sababu ya yeye huwa anakufukuza ama anakuchapa na mambo kama hayo.
Ananipiga, ananidhalalisha mpaka ananitupa nje na watoto. Mimi naona kuliko kuendelea kuumizwa, wacha nikimbilie kwa mamangu nikae nitulie. Nikishakaa kutulia ananikujia, tunarudi tena. Nikikaa wiki mbili ananipiga, we ni malaya, ulikuwa unafanya umalaya ukipea mama yako pesa akikula. Mpaka kwa wakati amesema ati mamangu alimwambia ati aniue. Sasa hiyo ni nini? Kuuliza mama, mama anasema hakuna kitu kama hiyo amesema. Akaja huko tukaongea, ikaisha, tukarudi tena. Ni hivi, ananipiga ngumi huku kwa kiuno, huku kwa tumbo ya uzazi huku chini. Gidi, mimi niko na miezi 3 sasa na bleed juu ya Boniface kunipiga huku kwenye mtoto anakaa huku nyungu za mtoto, mizizi za shinga ananipiga huku mateke mangumi, Mpaka hata kulala nikigeuka hivi siwezi. Sasa hiyo ni ndoa. Sasa anataka kuniua. Ni nini ingine anataka kupita hapo?
Na umeongea na watu wa kwao?
Siache tu nikae. Tumeongea na watu wa kwao mpaka hadi madada zake wamekuja wamemuongelesha, mpaka hadi mama yake amemuongelesha, hataki kusikia. Mpaka siku alinipiga babake kwenda kumkataza, alipiga babake ngumi ya macho, babake akafura macho tena akampeleka hospitali Gidi.
Alipiga mpaka babake.
Alipiga mpaka babake. Sasa uniambie hiyo ni ndoa gani hiyo? Baba anajaribu kumwambia, ai, kama unaona bibi yako ni malaya, juu alikuwa ameenda, kwa nini ulimwambia arudi? Si uache basi akae. Anamupiga babake, anashikia mamake panga. Sasa nani mimi atanitetea kwa hiyo boma? Kama babake na mamake wanashikiwa panga wanachapwa, mimi ni nini?
Okay. Bi Faith, unaweza shikilia hapo kidogo nitafute Boniface tafadhali?
Sawa.
Okay, shikilia hapo kidogo tafadhali, usikate simu. Shikilia tu hapo kidogo, okay.
Sawa.
Hey, okay. Msikilizaji, wacha nitafute Boniface tafadhali kidogo tu, dakika moja tu, nione kama nitampata.
Jambo.
Karibu tena Radio Jambo msikilizaji. Dakika 15 ndizo zimesalia pale iweze kufika saa 3. Tunajaribu kupatanisha Bwana Boniface na Bi Faith. Tumepata Bi Faith amezungumza tena pale, na yale ambayo baba anafichua ni ya kuogofya sana. Najaribu kupigia Boniface kwa sababu mara ya kwanza nilijaribu hakupatikana. Wacha nijaribu kumpigia tena ili tuweze kumaliza hii kesi.
Please enter your...
Tuone kama kuna uwezekano wa wao kusikizana ama
This card number is already used.
okay, hii inamaanisha nini hiyo tena?
Yule mwanadada wako mzungu
Huyu mzungu huyu.
Please enter your complete...
hajui ni patanisho hii.
Acha tusikie kama hii ingine itakubali. Kama kuna tatizo basi itabidi tukubali kwamba
Halo.
hello Bwana Boniface.
Nakusikia.
Mbona simu yako imekatika?
Ni betri ndio mbaya.
Oh, betri ndio mbaya. Sasa bwana Boniface, mke wako amelia sana kwamba umemtesa sana ndugu yangu.
Namusikia vile anasema, lakini mambo yote kitu nikwambie ni mambo ya uongo yote yenye anasema hivyo.
Unataka kuniambia mke wako anaweza kuwekelea vile anazungumza na machungu, anaweza kuwa na kuwekelea?
Anakuwa hivyo hata analia kitu ya ukweli hata ukimuuliza.
Faith. Hatunalia kitu ya ukweli.
Wachana na Boniface, anakuwa muongo, ni hypocrite mkubwa sana, mpaka hata mbele za mama huwa anakataa. Muulize wakati alisema mama alimwambia muue, alirudi akakana aje mbele ya mama, hapana hapana, sikusema. Na alikuwa anaongea na wanawake wa ploti. Boni, wacha kuongea uongo. Kama unataka kusaidika, sema ukweli. Umesikia? I hope unanisikiza.
Hivi niuliza hivi.
Ongea ukweli. Jua ni mtu mkubwa sana. Kwa nini ule bibi wako wa kwanza alikuacha? Kwa nini alikuacha?
Umezaa piga mwanaume picha kwa simu yako na mzee, mimi hutaki kunipiga picha kwa simu yako mzee.
Na wewe tangu lini umeshawahi nipiga picha kwa simu yako ukanisave? Hata tangu tuoane umeshawahi piga picha na mimi? Ndio niambie mimi. Hiyo ilikuwa picha ya ndugu yangu. Nilikuexplainia mara ngapi?
Yako kwani sijui
Una shida unanipiga?
wa
Ulinipiga tukaenda kwa mama. Ulikuwa unataka niweke na ulishanipiga.
kutoka Nairobi. Wewe sikiza, unajua unaongea vitu hivyo ndio tunakosana.
Sitasikiza, sitakusikiza juu mambo yako ni ya uongo. Wewe nilikuambia aje? Kaa kwenyu na nikae kwetu.
Mimi sikufai. Ulisema mimi ni malaya, mimi ni mjinga, mimi ni takataka kwako. Hizo zote nilikubali. Wachana na mimi. Leave me in peace. Umeshanipa hatataka. You want to bury me life. Unataka kuniua nikiwa hai? Eh? Unizike nikiwa hai? Boni, sikiza nikwambie, I'm not ready to die because of you. Eh? Umesikia? Kama wenye wangetuma nikufe wako children's home. Sasa siwezi sacrifice mwili yangu tena juu ya watoto wako children's home. Wachana mimi, nitafute pesa ni waende wakae kwetu. Mimi si refugee ama mimi si IDP.
Niongea na mama watoto wakicheza mpaka nikaongea nao.
Sawa?
Tena wametoka nyumbani wakuja so.
Sawa. Umeenda huku ukawakuta huko. Umeenda huku ukawakuta huko. Kama si uongo yako, wachana na mimi.
Na mama si watoto nimesikia wakicheza
Uniache, ongea na mama yako, unaongea na mamangu nini? Uliniambia mimi ni mjinga kama mamangu. Na ukasema Waluya ni wajinga. Sasa wache sisi Waluya tuendelee kuwa wajinga. Eh? Tafuta Wakisii wenye ni werevu woe. Sawa?
Okay.
Nilishatosheka. Umesikia Boni?
Hey, okay,
Na ukitaka kusaidika kusema ukweli, wachana na mimi. Uko na maisha yako, niko na maisha yangu. Hatujakuwa pamoja na wewe. Which means hiyo ni tabia yako. Mama Samia alikuacha kwa nini? Sa alikuwa Mluya, which means alikuwa mjinga venye mimi ni mjinga. Tuache sisi Waluya tuendelee kuwa na ujinga wetu. Tafuta Mkisii ni mwerevu wewe. Hebu uniache.
okay, Bwana Boniface. Sasa hii kesi naona ni kama imekuwa moto sana kwetu. Sijui unasemaje ndugu yangu sasa.
Mimi kusema kweli nasikia ukali hiyo ndakuaga naye mpaka hata ameshaolewa kwingine tena akarudi kwangu. Kisha na maana
Ulikuja huku ukanipata niliolewa. Ulinipata nikiolewa.
ndio huyo kutoka Nairobi akipika usiku kwa nyumba anapigiwa simu saa 4 usiku na mwanamke akimuuliza uko wapi, hiyo yote na
Nikipigiwa shida yako ilikuwa wapi? Ulikuwa unataka nani anipigie simu? Wakati wewe unapata ma message kwa simu yako, wanawake wakikuambia ulikuwa mchafu ndio maana bibi yako alikuacha. Hiyo ni nini? Eh? Na nilikuwa napigiwa na watu wa kazi. Ulikuwa unataka niende Nairobi nikae, ni pesa tangu nitoke natoka kwako nikienda kwa mangu, unanitumianga pesa ya kulisha watoto. Si ni must nitafute? Eh? Sitapewa na namba hata na mwanaume ikae kwa simu, anipigie simu Faith, kazi ndio ikuja ufanye. Mtu utapigiwa kazi inafaa, kama ni mwanamke anafaa kufanya kazi na wanawake wenzake peke yao.
Okay. Okay, be Faith.
Wewe unafanyia na wanaume wenzako kazi peke yao.
Be Faith.
Boni, uniachane.
Be Faith. Faith.
Sitaki kupoteza muda wangu sasa, niko kwa kazi na sitaki kuharibu kazi juu yako. Hebu niache.
Okay, be Faith. Kwa hivyo wewe umeamua hakuna vile munaweza sikizana. Hakuna.
Hakuna, hata nikifa, hakuna siku nitawahi pelekwa kwao kuzikwa huko juu, hata kwetu wajui. Muulize ni gari gani inapandwa ndio afike kwetu. Anaweza sema gari yenye anaweza panda ndio afike kwetu huko kwenye anasema anakuja anakuja. Anajua ni wapi?
Hey, okay. Bwana Boniface, eh? Wewe waonaje sasa hii kesi ndugu yangu?
Hivi mimi sina ubaya na huyu mwanamke yote, nakwambia kama ingekuwa ni mahali tunakaa hivi nikuelezee yote ni mingi, yani na mimi nimekaa tu kama mjinga kwake, hata anajua
Mingi mingi mpaka kwa ploti watu wanakusema, unaenda unaniamusha niende nione wanawake wenzangu kwa ploti. Gidi, sikia.
Mhm.
Iko mama alikuwa anaitwa Mama Pressure. Alikuwa nje na shemeji yake na bwana yake. Mwanaume anakuja kwa nyumba ananitoa, toka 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 toka, kuja uone mwana rafiki yako venye ni malaya. Sasa hiyo huyo ni bibi ya mtu ako na shemeji yake na bwana yake. Mimi namuuliza si mtu ako na bwana yake hapo, nini tena unanitoa kwa nyumba niende nione? Ati hiyo ni malaya yenyu mnafanyanga hapa kwa ploti. Kuulizia shemeji yake walikuwa amesimama, kulikuwa mtoto wa huyo mama mgonjwa. Sasa walikuwa wanataka kupeleka mtoto hospitali. Hiyo ni kitu mwanaume ananitoa kwa nyumba, kuja uone, kuja uone. Eh? Hiyo ni ndoa. Si kama hata kama wanaume wote wangekuwa hivyo kama yeye, hakuna mwenye angekuwa anakaa na yeye. Aniache, mimi sina haja na yeye. Nilisha give up.
Okay.
Yenye ilikuwa inatuma navumilia ni hawa watoto. So long as nilitoka na hako na yeye, awachana mimi.
Aya.
Sitaki kitu kingine kutoka kwake.
Okay. Okay. Poleni sana, poleni sana, pole sana Bi Faith na pole sana Bwana Boniface. Naelewa matatizo ambayo unapitia kwa hii ndoa yenu na itabidi tukubali msimamo wenyu. Msimamo wako Bi Faith.
Mimi nimekubali kukaa peke yangu, aniache hata kwetu wasikuje.
ongea mengi, unasikia
Hata kwanza kukaa kwangu na yeye ilikuwa juu yangu, hakuna mwenye alikuwa anataka nikae na yeye. Wewe hiyo yako yenye uongeangi mingi, sasa kaa venye uongeangi mingi, kata simu venye huo unakata.
mama hiyo mwanamke hiyo yote ni mengi, yote nikwambie.
Okay.
Kata simu juu ni mengi, juu nimeshaondoka, ni mengi nimefanya na wewe ni mengi umenifanyia. Kata simu usiwahi ongea na mimi tena, sina haja na wewe.
Mwanaume anakuwa naye ni wa maana kuliko.
Wacha nikuwe nayo. By the way, hata mwenye niko naye ni mzuri hata sana kukuliko. Gasia wewe.
Sasa imagine.